صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة لنا في أعمالنا وأعمارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا يوم القيامة لا حجة علينا. اللهم أخرجنا بالقرآن العظيم من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maashira alhadirin, tumefarijika sana kusikia kijana wetu hana tofauti kati yake yeye na wale ndugu zetu wa Masri katika kuwasilisha namna ya uwasilishaji tulivyosikia. Ni fakhari kwetu Waislamu wa Zanzibari hasa kuwa na vijana aina hii wanaoweza kuisoma Qur'ani. Kwa kweli ni quality ile ile ya kimataifa. Shukran Sheikh Omar na wenzake ambao mara nyingi wanatusomea hapa, Sheikh Rashid ambaye leo naona amepumzika kidogo, amemgaia mwenzake. Na vijana hawana khiana, wanapasiana. Sheikh Talib yuko pale na wengine ambao sijawataja. Wote hawa ni makura wazuri na tunataka wawe wengi mfano wao, na wawe wengi, iwe tunaburudika kuelimika kutokana na zile fadhila ambazo zinapita katika midomo yao katika kisomo cha Qur'an. Tunafarijika sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awafanye vijana hao wawe wengi katika miji yetu. Semeni amin. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutatembea katika sira au katika tarikhi ya Kiislamu, na ukifungua mashaf katika aya nambari 100 kama sikukosea, katika Suratu Tauba, pale ndipo tutakapoondokea katika hadhara yetu ya leo na mazungumzo yetu ya leo katika sura hii At-Tauba, sura ambayo ndani kuna sheria nyingi, lakini vile vile wamezungumzwa munafiqina kwa mapana, na nadhani ndio sura ya pekee katika Qur'ani isiyobeba Bismillahir Rahmanir Rahim. Imeanza tu bara'atun min Allah, kwa sababu ndani yake kuna bakora nzito sana wanapigwa wanafiki.
ambao hawahitaji rahma kutoka kwa Allah, kwa sababu ni munafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Kwa hiyo kwa shambulizi liliyopo katika Suratu Tauba, Allah hakutaka hata kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim isije ikawapata huruma, kwa sababu bismillah ndani yake kuna huruma. Kwa hiyo kipigo hicho kimekuja kimondo moja kwa moja kwamba Allah anajivua na yuko mbali sana na hao, baraatun min Allah, tena na mtume wake. Naam. Katika sura hii ukienda katika aya nambari 100 utakuta Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mahafidhul Quran watanisaidia kama nikikwama. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك هو الفوز العظيم. Nadhani nimesoma sawa, ndio. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك هو الفوز العظيم. Muntalaq wa mada yetu ya leo tutaondokea hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu ambayo imekuwa ni msingi katika dini kuwaheshimu. Vijana tusikilizane vizuri katika pointi hii. Tawqiruhum, kuwaheshimu hawa watu waliotajwa hapa na Allah katika Sura Tauba aya nambari 100, kuwaheshimu ni katika misingi ya dini yetu. Wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wakawapita wenzao wa mwanzo mwanzo kumwamini Bwana Mtume Muhammad. As-sabiqun, si utaambiwa wewe sabiquna hawa ni katika sabiqun, yani walitangulia, si tunafika tunawakuta wapo. As-sabiqun. Wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo mwanzo. Wametangulia wa mwanzo katika jambo gani? Katika iman. As-sabiquna alawwaluna fi iman, fi al-iman, katika kuslimu na kumwamini Allah na kumwamini Mtume Muhammad. Na wamepangwa daraja, historia inayo listi yao, wanahistoria wanajua. Ukiuliza man awwalu man aman, wanahistoria watakujibu ni mtu gani wa mwanzo kumwamini Mtume Muhammad aliyewashinda wote. Nambari moja alikuwa ni mkewe Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wa mwanzo mwingine Abu Bakr as-Siddiq. Wa mwanzo mwingine Ali ibn Abi Talib. Wa mwanzo mwingine Zaid ibn Haritha. Yani hawa wote inawezekana mmoja kati yao akawa wa mwanzo, kwa sababu wameigawa wanachuoni wa historia, kwa sababu hawajui hasa ni nani hasa alimwamini kwanza Bwana Mtume. Je, ni mkewe ambaye 24/7 yuko naye, au ni rafiki yake bani Abu Bakr as-Siddiq, au ni kijana wake aliokuwa anamlea Zaid ibn Haritha, au ni kijana wake aliokuwa kama kivuli chake Ali ibn Abi Talib? Wahistoria wameshindwa kujua, ndo wakapanga wakasema awwalu man amana minan nisa Khadijatu wa awwalu man amana minar rijal Abu Bakr.
Wa awwalu man amana min ash-shubban Ali ibn Abi Talib, wa awwalu man amana min al-mawali Zaid ibn Haritha. Kapangwa hivyo. Katika wanawake Bibi Khadija, katika wanaume Abu Bakar, katika vijana Ali, katika watumwa Zaid ibn Haritha. Lakini inawezekana kabisa ikawa mmoja katika hawa yeye ndo wa mwanzo kuliko wote. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Tena yametajwa makundi mawili, hao waliotangulia kumwamini mtume ni katika kundi la muhajirin na ansar. Muhajirina ni wale waliotoka Maka wakenda zao Madina. Ansari ni wale waliowapokea waliotoka Maka kwenda Madina na kumpokea mtume, ndio wanaitwa Ansari kwa sababu walimnusuru Bwana Mtume Muhammad, wakamkinga, wakampa ubavu kutokamana na shari zilizokuwa zikiwaelekea Waislamu zilizokuwa kule Makka, ndio wakaitwa Ansar. Kwa hiyo Allah anawasifu wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, na si hawa tu, na wale waliowafuata hao, walladhina ittaba'uhum, muhajirin na ansar, na kuna wengine wanakuja nyuma huko, tabauhum biihsan, wote hao radhiyallahu anhum, Allah ameridhika nao, radhi za Allah ziko juu yao. Cheo kikubwa sana hapa watu wanapewa. Najua unasikitika katika moyo wako, unasema kwa nini sikuwepo mimi katika generation ya masahaba? Angalia cheo anachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar radiyallahu anhum. Ni mchezo mtu kuambiwa Mungu ameridhika naye. Sisi tutafanya mangapi mpaka Mungu aseme nimeridhika? Tutafanya quality ya amali aina gani mpaka tupate na sisi radhi kwamba Mungu ameridhika nasi? Kihawa Allah anasema radhiyallahu anhu, na ushahidi wake kauweka katika Qur'an, unasomwa mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana akitajwa sahaba mnasemaje? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amethibitisha ile kwamba amefanyaje, ameridhika nao. Ole wake mtu anayetajwa sahaba alafu akamlaani, kwa sababu ndio maana nikasema ni katika misingi ya dini tawqiru sahaba, tawqir sabiquna alawwalun, tawqiru sabiqina alawwalina min almuhajirin walansar, ni katika misingi ya dini kuwapa heshima zao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala radhiyallahu anhum, Allah ameridhika nao. Ndio pala pengine katika Suratul Baqara anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama hao watu wataamini kama mlivyoamini nyinyi basi wameongoka. Ni wakati gani huo? Wakati wa Bwana Mtume na masahaba zake wanapigiwa mfano, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, Allah anatosheka kwamba hao watu wameamini. Ndio sasa kama mnataka kuokoka, aminini kama walivyoamini hawa. Imani yao sio regerege, hawa ni watu ambao ni wa kuigwa. Ndo radhiyallahu anhum wa radwan, Mungu ameridhika nao, na si hilo, na wao wameridhika na Allah kwa yale ambayo Mungu atawapa. Radhi kila upande, Allah ameridhika nao, nao wameridhika kwa zile thawabu na pale watakapopelekwa kuwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si hizo tu radhi, wa a'adda lahum jannat tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, na amewaandalia Mwenyezi Mungu baada ya radhi yake kuna pepo, mabustani yale aliyoyazungumza Sheikh Juma Amir hapa katika kikao cha jana, nadhani hamjasahau, hasa wale wanawake warembo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa a'adda lahum jannatin Tajri tahtaha al-anhar, yenye kupita chini yake mito. Anharun min asalin, anharun min khamrin, anharun min ma'in, anharun min labanin, anhar. Sio mto mmoja, na haifiki kwamba siku moja bwana, msiba mkubwa umetupata ndani ya pepo. Kuna nini? Mto asali umekauka, ukame, hakuna huko. Inna lakum fiha an tan'amu. Allah anasema katika Hadithul Qudsi kwamba ndani ya pepo nyinyi mnaneemeka tu, starehe kwenda mbele, hakuna shida abadan. Inna lakum fiha an tashibu falan tahramu, ni mtakuwa vijana tu, hakuna utu uzima kwamba sasa nimeshakuwa mzee sioni tena, leteni miwani. Hakuna, vijana kwenda mbele. Walakum fiha an tasihu falan tamradu, na mtakuwa na afya, hamtoumwa. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Mbona na mimi nisingekuwepo katika generation ya sahaba? Wewe nawe una mambo yako makubwa. Mtume anasemaje? Shekhe hapa alisoma jana hadithi, wadidtu an law raaitu ikhwani, natamani kama ningewaona ndugu zangu. Mtume alisema ahbabi, natamani ningewaona vipenzi vyangu. Awalasna ahbabaka ya Rasulallah, sisi sio vipenzi vyako ya Rasulallah, unawatamani vipenzi vyako. Qala antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, my colleagues, nyinyi ni wenzangu, sio vipenzi vyangu wala ndugu zangu, nyinyi ni masahaba wangu. Wa ahbabi man yatuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, vipenzi vyangu ni wale watakaokuja baada ya mimi sipo, wao wataniamini hata kuniona hawakuniona. Wapo watu walipata nafasi ya kumwona Mtume lakini hawakumwamini, mpaka ami yake Abu Lahabi. Mtume anakwenda zake markiti, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, yeye yuko nyuma yake anawaambia la tusaddiquhu innahu majnun, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Yeye anasema msimwamini, ana wazimu huyo. Watu wanauliza man hadha, huyo anayesema maneno haya ni nani? Muhammad yazumu annahu nabii wa man alladhi waraa, na huyo anayesema tusimwamini ni mwenda wazimu, ammuhu Abu Lahab, ni amu yake Abu Lahab. Kama ami yake babake mdogo anasema ana wazimu, atakuwa na wazimu kweli. Hakuipata fursa hii, na anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka imeshuka tabbat yada abi lahabin wa tab, anaambiwa amehasirika yeye mwenyewe mzima na mikono yake miwili. Ilikuwa na nafasi ya kuprove wrong kwa bwana Mtume kwamba anasema Mungu wako si Qur'an, anasema sayasla naran dhata lahab. Sasa ili kuokoka na moto nifanye nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. So ndo miftahul janna. Kuanzia leo nimesilimu, tabbat yada yako hiyo ifute. Hakufanya, akaendelea na ukafiri wake. Tena si yeye tu, na mpaka watoto wa Mtume waliokuwa wameposwa na watoto wake, waacheni, msiwaoe. Utba na Utaiba, vita mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini sisi hatukumwamini, hatukumuona Mtume, lakini tunamwamini bwana Mtume sana. Anasema hao ndo ahbabi, vipenzi vyangu. Ya Rabbi, tuwe vipenzi wa Mtume kweli. Aadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, ameandaa chini yake mito. Kisha mwisho anasema Allah, dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufaulu kukubwa. Ukitaka ufaulu, huko ndo kufaulu. Vitu vingine hivi vya duniani na nini ni vitu vya kupita, utaviacha hapa hapa. Ukitaka kufaulu kweli, kesho ndo Allah akasemaje katika suratu Ali Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti, na yule atakayeepushwa na moto akaingia peponi, huyo amefaulu, na huko ndo kufaulu kukubwa. Allahumma ja'alna minal muflihin ya Rab. Sasa katika hao waliotangulia almuhajiruna wal ansar, nayo baadhi ya majina hapa nataka nikuhadithieni, kukupeni sira au tarikh, historia ya mmoja katika hao aliyekuja katika kusilimu nambari 18. Si tumesema nambari moja ni Bibi Khadija, nambari moja mwingine Abu Bakr na Sayyiduna Ali na Sayyiduna Zaid ibn Haritha, na wengine wanamtaja pia Bilal ibn Rabah al-Habashi. Sasa nambari 18 hayuko mbali, yani kapitwa na watu 17 tu waliokwenda kwa Mtume kumwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nayo majina matatu hapa ya mmoja katika hawa, lakini mtashangaa sio katika wanaume, ni katika mama. Mama zetu ni watu wakubwa sana, ni katika wanawake wa Kiislamu. Nalo jina la Sayyida Asma bintu Umais, nalo jina la Sayyida Asma bintu Abi Bakr, nalo jina la Sayyida Asma bintu Yazid ibn Sakan. Asma watatu hawa, kwa uwezo wa Allah, kama wakati utakuwepo, tutawaeleza katika silsila yetu ya hayatu sahaba na historia za Kiislamu, ili tupate kuwajua wakiambiwa wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum. Hiyo quality ya watu aina hiyo ni akina nani? Tega masikio, lakini niazime masikio ya moyo, sio masikio ya kawaida. Na waona wengine wanasinzia, lakini ni kwa sababu ya saumu ni kali. Inshallah imebakia saa 1:30 au mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema tu radhiyallahu anhum kwa sababu walikuwa kilala sana, mchezo mwingi. Hawa walikuwa watu kweli kweli, na ndio maana Mtume kasema ashabi kanujum biayihim muqtadaitum hadaitum, ni kama nyota hawa, yeyote mtakayemfuata mtaona mnakokwenda, mtapata mwangaza. Ama sahaba si watu wa hohe hai, si watu ovyo, si watu ovyo. La tasubbu ashabi, wala msiwatukaneni masahaba zangu. Kama mmoja wenu atatoa anayotoa katika sadakati zake, hafiki hata kijinusu alichotoa sahaba katika tadhhiya zake. Asma watatu hawa wote najua tuna shauku ya kuwajua, na wote insha Allah tutawajua, lakini tuanze na Asma'u binti Abi Bakr. Huyu ni mwana wa Abu Bakr as-Siddiq. Jina lake Asma, baba yake Abu Bakr, mama yake yani mamake Asma binti Abi Bakr akiitwa Qutailatu bintu Abdul Uzza. Qutailatu bintu Abdul Uzza alikuwa mkewe Sayyiduna Abu Bakr, ambaye ulamau tarikh wanashaka juu ya kusilimu au kutosilimu kwake. Tutaeleza kidogo baadaye historia yake huko mbele. Mamake Asma bintu Abi Bakr ni sayyida, ni mama anaitwa Qutailatu bintu Abdul Uzza. Babu yake Asma ni nani? Ni Abu Quhafa, ambaye ndiye baba wa Abu Bakr. Abu Bakr jina lake halisi kiitwa Abdullah ibn Abi Quhafa, Abdullah ibn Uthman. Huyu Abu Quhafa mwenyewe ndio babu sasa. Alafu utashangaa katika hii nyumba tunayoizungumzia Haijawahi kutokea katika historia ya Kiislamu watu zaidi ya wane wakawa katika nyumba moja, wote walikuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asma, baba, babu na bibi, yani mama yake Abu Bakar, Ummul Khair. Ummul Khair yani mama yake Sayyidina Abu Bakar, naye vile vile ni katika masahaba kwa sababu walimwamini Mtume yeye na mumewe mwisho mwisho kule Abu Quhafa. Asma ana ndugu zake kutoka kwa Abu Bakar upande wa baba na mama. Mmoja wa kiume anaitwa Abdullah ibn Abi Bakr, ndo ndugu yani shaqiq, toka nitoke, baba na mama. Asma na Abu Bakr ni ndugu. Asma na Abdullah ibn Abi Bakr ni ndugu kwa baba na mama. Alafu na ndugu zake wengine kwa baba, Abdurrahman ibn Abi Bakr na Aisha bintu Abi Bakr, mkewe Bwana Mtume Muhammad. Angalia mtu tunayemzungumzia katika fadhila, hatujamaliza kuitaja sijili yake ni nani? Asma binti Abi Bakr. Wale watoto wetu tunaowaita majina ya watoto wetu wa kike, huyu Asma wanamjua Asma mwenyewe? Huyu Asma, je, wanamjua bibi somo yao ambaye anazungumza katika vitabu vya sira? Fatuma huyu, je, unamjua Fatuma mwenyewe? Ni vyema ukajua umenasibishwa na mtu aina gani, sio majina tu yanatupwa. Allah subhanahu wa ta'ala atawaita watu siku ya Kiyama kwa majina yao. Ndio maana anasema hasinu asmaa auladikum, yafanyeni mazuri majina ya watoto wenu, msirembee tu kumuita mtoto jina lolote tu ambalo litakuja mwanzo katika ulimi. Shemegi yake Asma ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia fakhri mumewe sasa Asma ni Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam hawariyu Rasulillah, akipata lakabi hawariyu Rasulillah, yani Isa alikuwa na hawariyin. Mtume sema hawari wangu ni Zubair ibn al-Awwam, farisul miqdam, katika watu mahodari katika vita waliosajiliwa na sira na tarikh, mmoja alikuwa Zubair ibn al-Awwam. Ilikuwa watu watatu katika hawa wawili, Khalid ibn al-Walid, Zubair ibn al-Awwam, watu wanashindwa kujua nani hodari zaidi, lakini wote wawili hawa walikuwa wakihesabiwa kila mmoja ni sawasawa na watu 1000, kila mmoja. Yani Zubair ibn al-Awwam yuqasu bi 1000 na Khalid ibn al-Walid yeye mmoja, ukiwa naye wewe katika jeshi lako fahamu kwamba una watu 1000 kwa shajaa waliokuwa nayo. Wanasema ulama sira katika furusia hawakuwahi kupatikana watu wenye kupigana kwa panga mbili, mikono yote miwili. Zubair ibn Awwam, Khalid ibn al-Walid, left right. Vijana si mnawaona wale wanaopiga soka wakapiga miguu yote miwili, ni wachache wanaofanya vile. Bwana huyu ana shoot, huyu both legs anapiga, kushoto anapiga, kulia anapiga. Hao ni nujum, lakini nujum ambazo zaifa, siku moja zitanyauka, siku moja zitaondoka. Lakini hizi nujum tunazozitaja hizi, radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar dhalika al-fawzul azim. Kisha ilikuwa yule farasi akienda mbio, wanaweza wakamzunguka kutoka juu ya mgongo, wakazunguka chini ya tumbo lake, wakarudi tena kwenye mgongo, na farasi anakwenda bila kudondoka. Komanda wa kikweli, jaribu na wewe, unaweza ukaacha meno 6 chini kama hukuwa makini. Hii ni furusia ya hali ya juu. Huyo ndo mumewe Asma binti Abi Bakr.
Zubair ibn Hodari. Mtume alipowauliza, nimepata salamu ndugu yenu Khubayb ibn Adi ametundikwa katika kigogo, ameuawa, nani atakwenda kuuchukua mwili wake? Zubair akasema, mimi nitakwenda Maka kwa uchukue mwili wake, nitakwenda. Kaondoka usiku, kafika Maka, kafika mpaka katika kigogo alichotundikwa Khubayb ibn Adi, kamchukua kamweka juu ya mgongo, anaondoka naye. Kuondoka naye, makafiri wamemzonga, wameshamzunguka. Tumekupata, mnaenda naye wapi? Akauweka mwili chini, akawaambia, ana Zubair ibn al-Awwam, nadhani hamujui mmemzunguka nani. Anawaambia, nafikiri hamujui mmemzunguka nani. Ana Zubair ibn al-Awwam, mimi ndo Zubair ibn al-Awwam. In shi'tum, mkitaka, nazaltukum, nazaltukum yani harabtukum, mkitaka mtapambana nanyi, moja na kupenda. Wa in shi'tum, na mkitaka, fakhartukum. Waarabu walikuwa na ile tabia kwamba kujifakharisha, mimi ni nani, mwana wa nani, mwana wa nani, ilikuwa ni kama part katika utamaduni wao. Ukisikia yale majina na nini, wanaona kumwogopa, do kindakindaki huyo ni katika wale alhumhum, basi tuwaachie. Lakini Zubair ibn Awam anawaambia sasa, kama fani hiyo pia ndo mnayoitaka, niko tayari. Maana in shi'tum nazaltukum au shi'tum fakhartukum wa in shi'tum fansarifu. Nakupeni mambo matatu, mchague mnataka lipi katika haya. Mkipenda mtapigana nanyi, challenge. Mkitaka mtajifakharisha, musikie mimi ni nani, na mkipenda tawanyikeni, mwende zenu mpate salama. Mnataka lipi katika matatu haya? Angalia confidence. Wale wakasema bal nansarif, tumechagua kuondoka zetu. Sio mtu wa kawaida huyo. Vijana mwenye kujiamini kiasi hicho, kipi mnachokitaka katika, chagueni matatu. Nasikia kulikuwa kuna amiri mmoja wa Daulatul Uthmaniya alikuwa anazungumza lugha 9 za kigeni, Muhammadul Fatih, 9 lughati, zungumza Kiarabu, Kituruki ndo lugha yao, anazungumza Kisabia, Kifaransa, zote anazizungumza bitalaka. Na wewe sijui unazungumza lugha ngapi, sijui unazungumza lugha ngapi, lakini jitahidi uongee lugha zaidi ya moja. Na hii ni challenge nawapa wale wanaokaa katika nchi au miji ya watu makabila wengine. Mtu eti anaona tabu kuongea Kinyamwezi wakati yeye ameishi nao miaka 15, hajui hata kusalimia kwa lugha ya Wanyamwezi, kwa sababu anaonekana eti akisema Kinyamwezi ataonekana kisha kuwa Mnyamwezi. Kwa hiyo Mnyamwezi umemuumba wewe? Ongea lugha yao, uwe mmoja katika jamii yao. Alhamdulillah, mimi naongea lugha 5. Nisiseme hivi kujifakhirisha mbele yenu, na kuambieni vijana mzungumze lugha zaidi ya moja, watu wanaochanganyikana nanyi. Kuna watu lugha yao wenyewe hawataki kuizungumza lugha yao. Wewe unatoka Makunduchi, ongea basi, anaona haya eti ataonekana Makunduchi. Kwani kuwa Makunduchi ni aibu? Si ni fakhri? Unatoka kaskazini, unatoka, ongea lugha yako, ongea lugha ambayo unatoka nayo kwenu, ambayo umeizoea, ambayo unaisikia. Fanya dawa kwa lugha. Na ndio maana Allah anawatuma mitume wanakwenda kuongea lugha ya watu wao, lugha ya watu wao wanaongea nao. Mtume anamwambia Zaid ibn Thabit, kasome Kihibru, kasome Kiyahudi. Kasoma kwa muda wa siku chache, akarudi anazungumza Kiyahudi kama Yahudi katika lugha. Tuzungumze lugha za. Najua unataka kujua lugha 5 zipi naongea mimi. Sasa kabla hujaniuliza, mimi naongea lugha ya mama, na najua lugha ya mama, na najua lugha ya mama ni lugha ya Kidigo. Najua kama kuna mtu Mdigo hapo na mchallenge kama anaweza kaongea lugha hiyo, alafu mimi nisimjibu kitu chochote kwa ufasaha. Hii ni siri nawaambieni, wengi walikuwa hawajui. Ninasema kwa sababu ni somo, ili vijana usibakie unaongea Kiswahili tu. Wewe ukasema tena unajifakhirisha na Kiswahili tu pekee yake. Ndio, sisemi Kiswahili ni lugha mbaya, ni lugha yetu, ndio tunawasiliana. Lakini Kiarabu, Kiingereza, Kimakunduchi, Kinyamwezi, Kihehe, Kigogo, Kisambara, na hizi lugha zote kama una mtu soma upate kujua mawili matatu. Na moja katika lugha ambazo nazijua vile vile za Kimijikenda, lugha ya Kigiriama. Nimekaa kwa Wagiriama miaka sita, miaka sita, niko karibu zaidi na lugha yetu. Miaka 6 nikisoma kule katika mitaa ya nchi za Malindi. Kwa hiyo naweza nikaongea fluently kwa ufasaha. Hiyo lugha ya pili, na Kiswahili lugha ya tatu. Lugha mbili ambazo sizijui sana ni lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza. Hizi nyingine fluently naongea kwa ufasaha kama maji. Sasa mmekubali au nijaribu kuongea baadhi ya lugha? Huwa mimi nafurahi sana ninapokwenda Burundi. Kwa hakika Burundi wapo sahibu zangu, asili yao ni Waarabu, ni Waomani wale, wametapakaa huko, wako Kongo, wako Rwanda, wako Burundi. Wao ndo wananialika mara nyingi sana. Hata hivi nina mwaliko wao. Wao wanaongea Kirundi, Waarabu wanaongea Kirundi, mpaka wale askari wa Kirundi wakisimamisha gari wakiongea tu Kirundi, mrakoze mrakoze, amahoro amahoro, ya amani amani, nendeni. Akaona Waarabu lakini lugha ya kwao. Man takallama lughata qaumin amina min makrihim, anayezungumza lugha ya watu hata vitimbi vyao ataokoka navyo. Sasa wewe leo eti unaziogopa una hawa watu wenye lugha yao inatisha kweli kweli, sijui kama ya motoni, kama watu watazungumza lugha hii labda. Hizi lugha kaziumba Allah na ni alama ya kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda na anaonyesha ujuzi wake. Min ayatihi, na miongoni mwa alama zake ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni tofauti ya lugha na rangi zenu na ndimi zenu. Hii ni kuonyesha ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wapo walikuwa wanaongea lugha zaidi ya moja. Nimesahau, sijui tulikuwa wapi. Zubair ibn al-Awwam anasema mnataka, ndio tulikuwa hapo tunasema. Sasa kuna watu wakiongea wanaweza kukuambia chagua, unataka niongee na wewe lugha gani? Ndicho nilichokuwa nakusudia. Shukran, ambacho kilikuwa kimenipotea kidogo. Anasema mnataka kipi katika hii? Mnataka lugha gani? Na mimi nikisikia mmoja katika mashehe wa Kizanzibari akiitwa Mwenye Baraka, mashehe wa Zanzibar ni katika watu wetu hao. Nasikia alikuwa akienda Ulaya, Ufaransa, alikuwa anawauliza mnataka lugha gani? Mnataka niongee Kifaransa au Kiingereza au Kiarabu? Na alikuwa amebobea katika hizo lugha zote. Hii ni fahari ya watu, na maana ukiwa na mtu aina hiyo, wewe una watu watano. Wewe ukiwa na Othman Maalim una watu watano, kwa sababu utaongea lugha za watu watano. Wala fakhr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie ilhamu ya kusoma lugha za kigeni tupate kuzifanyia da'wa. Akaenda Bwana Mtume SAW salam akapata habari kwa aliyoyafanya. Huyu ndo mumewe Sayyida Asma binti Abi Bakr. Mwanawe sasa, mwanawe Asma binti Abi Bakri akiitwa Abdullah ibn Zubair. Allah, kila mmoja katika haya majabali hivi vigogo ana historia yake mbali, kuanzia baba, babu, bibi, kuanzia watoto, mume, hawa wote mashemegi, ndugu zake.
Abdullah ibn Zubair. Katika Madina kulikuwa kuna watu wanaitwa Abdallah watano. Ukisikia Abadila, Abadila ni Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair. Hawa watu watano hawa wakiitwa Abadila. Hawa ilikuwa hot, elimu, ibada, kila kitu Abadila. Ukisikia habari zinatoka kwa hawa usiwe na shakani katika wanafunzi wake wa Bwana Mtume Muhammad. Abdullah ibn Abbas ni habrul umma, Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mmoja katika vigogo wa hadithi, Abdullah ibn Mas'ud, oh, usiseme kabisa, Abdullah ibn Umar mwana wa Umar ibn al-Khattab, na Abdullah ibn Zubair ndo huyu Zubair ibn al-Awwam, mtoto wake huyo ndo mtoto wa Asma. Sasa unatarajia nini tena? Ingelikuwa hicho nilichokisema tu kuhusu Asma, nisingetaja historia yake, basi inatosha kwamba huyu si mtu wa kawaida, sio? Yeye ni mtoto wa nani, kamzaa nani, kalelewa na nani, shemegi yake ni nani? Ilikuwa inatosha kwamba basi huyo mtu mwenyewe kishajitosheleza, kishajulikana ni mtu wa aina gani. Lakini taala litaarifu man hiya Asma'u bintu Abi Bakr, njoni pamoja tumjue Asma bintu Abi Bakr ni nani. Alikosa macho mwisho mwisho wa umri wake, alipofua akawa haoni. Umirat, yani alikuwa na umri mrefu, aliishi mpaka miaka 100 Sayyida Asma. Na katika maisha yake dhaqat adha taghiyataini, dhaqat adha taghiyataini, kabiru lmushrikin wa mubiru fuqahai lmuslimin, yani alionja uchungu wa mibabe miwili Bibi Asma, yani kateswa na watu wawili hao, mmoja kabiru lmushrikin, kigogo wa washirikina Abu Jahl, wa pili mubiru fuqahai lmuslimin, chinja chinja muuaji wa mafaqihi wa Kiislamu Hajjaj ibn Yusuf. Hawa watu wote hawa walimtesa Bibi Asma binti Abi Bakr. Nambari 17 ndio watu waliompita Asma katika Uislamu. Yeye alikuja nambari 18. Kwa hiyo ni Muislamu nambari 18 katika sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, baada ya babake tu kusilimu, baba naye akaenda nyumbani akafanya dawa. Mtume anasema ma da'autu ahadan fil islami ila lislami illa kana lahu kabwa, sikumlingania mtu katika Uislamu nikamwambia njoo katika Uislamu isipokuwa alikuwa na eti eti, ana gati gati, alikuwa na sita sita, anafikiria. Lakini ada Abi Bakr, Abu Bakri peke yake, nilipomwambia tu kwamba mimi ni mtume hakusita sita, moja kwa moja sadaqt, wewe ni mtume. Na akalifanyia kazi hili, akarudi nyumbani akafanyia kazi watu wa nyumbani kwake. Ndo miongoni mwa walosilimu Bibi Asma binti Abi Bakr, mwanawe Abu Bakr Siddiq. Mamake Qutailatu bintu Abdul Uzza, baadhi ya ulama wanasema hakusilimu abadan, na ndio maana iliposhuka ile aya ya kuwafanyia wema washirikina hata kama ni wazazi wako, Bibi Asma alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mamangu hakukuamini, ni mshirikina na amekuja na zawadi. Je, nipokee zawadi? Yani nimuunge mama yangu? Mtume akamwambia swili au swili ummak, swili ummak. Uislamu haukukatazi hata kama mamako sio Muislamu, muunge ko, muunge mamako, usimtusi, usimtukane, mwite, mlinganie, lakini kaa naye kwa wema. Qurani ndio inasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao vizuri. Kitu kimoja tu, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wakikwambia sasa, mwanangu, ingia katika dini yetu, shirikisha, hapo siwatii. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Asma binti Abi Bakri anasema Mume wangu Zubair ibn al-Awwam alikuwa ni shadidul ghira, mpaka mujue kwamba alikuwa ni mtu mwenye subra. Mpaka siku moja shemegi yangu ambaye ni Mtume Muhammad alikuwa na kundi la masahaba, akaniona nimebeba vitu kichwani, akanihurumia, akaniita, akaniambia njoo panda katika kipando changu. Anaitwa na Mtume Bibi Asma apewe lifti na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aende nyumbani. Anasema nilipoona Mtume hayuko peke yake, yuko na kundi la wanaume, fastahyaitu an amshi fi zumratin min arrijal, nikawa ninaona haya kutembea na kundi la wanaume lipo. Kama annani dhakartu ghirata Az-Zubair, lakini cha kikubwa vile vile niliukumbuka wivu wa mume wangu Zubair ibn al-Awwam. Aliona haya na aliona wivu wa mumewe ni mkali. Sisi wanaume tuna wivu sana, lakini wapo wengine wanazidiana, wewe unanizidi, wewe unamzidi yule, yule anakuzidi huyo, tunazidiana. Na wivu unatakiwa, lakini sio kila pahali. Maana wivu ule kwa pahala pake, sio pahala ambapo sio pa wivu wewe unaingiza mambo ya wivu ambao huo wivu hau. Na Zubair ibn Awam kwa hakika katika historia tulivyopitia pitia kurasa za sira na vitabu vya masahaba, sio huyu tu Bibi Asma anamzungumza kwamba alikuwa shadidul ghira, kwa sababu baadaye Zubair ibn al-Awwam alimuoa mwanamke akiitwa Atikatu bintu Zaid ibn Amr ibn Nufail. Alimuoa huyu mwanamke ambaye alikuwa mwanamke mrembo mzuri sana katika jumla ya wanaume waliomuoa, kwa sababu huyu mwanamke aliolewa na zaidi ya wanaume wanne, na kila anayemuoa anakufa, na sio kufa tu, anauawa shahidi. Mumewe wa kwanza huyu bwana alikuwa ni Abdullah ibn Abi Bakr. Mumewe wa kwanza huyu Bibi Atika kamuoa Abdullah ibn Abi Bakr. Abdullah ibn Abi Bakr kauawa katika vita vya Taif, na kwa uzuri aliokuwa nao Abu Bakar mpaka alimwambia mwanawe Abdullah, kama mi babako muache mkeo. Kwa nini? Ilikuwa vitani, hatoki, haendi. Abdullah bin Abi Bakar yuko na mama watoto nyumbani, yani ikimalizika kusali tu huyo steji ya kwanza nyumbani kwake. Wapo watu aina hiyo, maanake hataki hata kwenda darasani, anamchunga chunga mkewe. Wapo aina hiyo watu, na wengine wananisikia sasa kwenye mitandao, hawataki hata kusali kwa sababu ya wake zao majumbani. Yuko jikoni ameenda kupika, na yeye anaenda, nipe basi nazi nikukunie, anapewa nazi anakuna. Sisemi ni baya, ni mbaya, unamsaidia. Ameenda chumbani anakwenda naye, ameenda sitting room kila pale, anaenda marikiti yuko nyuma nyuma, anakwenda naye kila pale, anakwenda naye. Zubair ibn al-Awwam kamuoa huyu mwanamke. Baada ya Abu Bakr kumwambia mwanawe muache, mwanawe akamwacha, lakini baadaye kakonda. Abu Bakr akasema mwanangu atakufa. Kamregea mkeo, kamregea, kauawa katika vita vya Taif. Baada ya kufa kamuoa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kamuoa. Sayyidina Umar kauawa, anasalisha watu msikitini alfajiri. Baada ya kumalizika eda, kaja Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam kauawa. Yani kila aliyokuwa kimuoa anauawa, hafi mwenyewe anauawa, ile maktul. Mpaka sahaba mmoja Abdullah ibn Mas'ud akasema, man arada shahadata falyatazawwaj bi'Atikata binti Zaid, kama kuna mtu anataka afe shahidi kamuoe mwanamke yule. Lakini kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao, wengine bado wakawa wanajitosa, wanaenda kumposa. Kamuoa, inasemekana mpaka Saidina Ali kaenda kumposa, lakini wanachuoni wengine wa wanasema kamuoa mwanawe Saidina Ali akiitwa Hussein. Hussein ibn Ali kauawa katika vita vya Karbala. Bado inaendelea tu mpaka Abdul Malik ibn Marwan na yeye kaenda kumposa baada ya kufa Hussein. Hapo akasema basi Baada ya kufa kijukuu cha Mtume sitaki tena kuolewa na mtu mwingine. Lakini bado watu wanamtaka, na hata kama watakufa bado wanamtaka, bado wanamtaka Atika. Kwa hiyo huyu alikuwa, ninachotaka kusema, Zubair alipomuoa huyu mwanamke alimwekea sharti. Huyu mwanamke alimwekea Zubair sharti, asema wewe najua ni mwanamume mwenye wivu sana, kwa sababu ilikuwa ni maarufu kama vile ambavyo mambo ya baadhi ya watu wanajulikana. Wewe unataka kunioa, lakini sharti usininyime ruksa ya kutoka kwenda msikitini kusali nyuma ya Mtume, maana wivu wako wewe naujua. Zubair akasema sawa, na, kwa sababu anamtaka, sawa, nimekubali. Kwa hiyo ikawa anapewa ruksa, anaenda zake, lakini alikuwa anaumia Zubair ibn Awam, anaumia, ndo katoka kaenda msikitini. Ndo unajua watu wawivu wanavyokuwa, unaweza ukamwona mtu mke na mume, mke yuko mbele, yule mume anajibiza banzi, yani anatizama anakwenda wapi, akigeuka kidogo anarudi, hebu mtizame kaingia wapi, alafu njoo nipe habari. Ndio watu aina hiyo, hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa. Nasema anachunga mzigo wake. Haya, sawa. Zubair ibn Awam ikawa anaumia, anaumia, anaumia. Siku moja akapanga njama Zubair ibn Awam. Anasema usiku mke wake alipotoka kwenda msikitini, yeye akawahi kaenda spidi, kakaa njiani kwenye kichaka hivi akasubiri. Alipopita mkewe akamkonyeza hivi, akamkamata katika sehemu sehemu. Yule mwanamke akapapatua, akarudi mbio nyumbani. Sasa Zubair akawahi yeye nyumbani kabla hajafika mkewe. Akifika anamuuliza mkewe, mbona hujaenda leo msikitini, umerudi mapema? Anasema dunia imeharibika, kuna vijana wabaya wanataka kubaka watu, wamekamata kanga. Ah, sendi tena kuanzia leo basi, sendi tena msikitini. Zubair anagugumia. Mbinu hizo. Unajua, unataka kuuliza hakupata dhambi huyu, anafaa ule wivu umempeleka mpaka kufanya mbinu ili mkewe asitoke. Mke akiswali nyumbani ni sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairun lahunna au min almasajid khairun min masajidihin, majumba yao ni bora. Hii kama kuna mambo wanayafuatia misikitini, durus mbalimbali, qiyam, msiwazuie, msiwakataze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Asma binti Abi Bakri, basi huyu ndo mumewe. Angalia ushahidi mwingine huu unatoka kwa mama Atika bintu Zaid kwamba huyu alikuwa na wivu sana, kwa hiyo unanioa, lakini nakuomba wivu wako upunguze. Sasa Mtume anamuita njoo, anasema nimekumbuka wivu wa Zubair, hata lifti nikaikataa kwa sababu asije akaniona nimeandamana na kundi la watu, masahaba wa Mtume wote wapo, yatanikuta, basi sikwenda. Mtume anasemaje? Faalima an-nabiyyu annani qad istahyait, anasema Mtume akajua kwamba nimeona haya, akaniacha tu, akaendelea kwenda. Nikarudi nyumbani nikamhadithia mume wangu. Bila shaka alifurahi kwa sababu angeona wanawake wanatujua sisi, wanatusoma kweli kweli. Na katika takariri nilizozisoma katika vitabu ambazo si sahau ni takriri ya wale wanawake waliosema, mmoja anasema zauji la yahtamu bi illa idha arada aljima, mume wangu hanishughulikii chochote, labda siku akihitaji tendo la ndoa ndo naona maneno mazuri. Ukiona siku hiyo maneno mazuri hayeshi kutoka katika kinywa chake, ujue leo anahitaji mambo. Wanawake hao, wewe umo katika hao? Sio wewe, yaani mimi na wewe hatumo katika hao. Mke wangu leo nakuja nikuletee ice cream, unataka ice cream? Siku zote haulizi unataka nini, lakini siku ile anajisikia kuwa na mkewe leo, sasa anatanguliza kidogo chips, je, mbatata, urojo, sijui nini. Mwanamke anajua umemfanya kama chombo tu, sio kila siku hizi zawadi. Subhanallah. Basi anasema nikajua kwamba Mtume amefahamu, ameondoka zake.
Bibi Asma anasema siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa kuhama Madina, anakuja na Abu Bakr as-Siddiq yuko nyumbani, anamwambia Abu Bakr, laqad amarani Allahu bilhijra, Allah ameniamrisha nihame Makka. Abu Bakr anauliza, suhba ya Rasulullah, tunaandamana mimi na wewe? Naam, suhba, mimi na wewe. Anasema Bibi Aisha, faraaitu Aba Bakrin yabki, nikamwona Abu Bakr analia kwa furaha. Wallahi nilikuwa siamini watu wakisema analia kwa furaha. Siku hiyo ndo niliamini kwamba mtu hulia kwa furaha, kwa sababu Mtume tukamwambia unaandamana nami. Kaandaliwa vipando, kila kitu, wakaondoka zao. Wakati wameondoka, kaja Abu Jahal. Abu Jahal akagonga mlango wa Abu Bakri, akafungua Bibi Asma, akauliza Abu Jahal, aina dhahaba abuki, baba yako kenda wapi wewe? Akamwambia wallahi lastu adri aina dhahaba abi, sijui kenda wapi. Siri. Kumbuka Abu Jahal ni zaimu lmushrikina, zaimu wa Makuraishi wa Maka, vigogo. Ni jitu ambalo linatisha, lina haiba ya kutisha, jabbar taghiya. Lakini Asma mwanamke alijua kwamba nikitonya siri hii, nikiwaambia yuko wapi, na alikuwa anajua ameelekea wapi, kwa sababu yeye ndo alikuwa mpelekaji wa vyakula. Itakuwa hatari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waangalie wanawake walioridhiwa na Allah. Hakuna jitu hili, macho yake yenyewe red, kabla hajasema, na sauti jabbar, aina dhahaba abuka. Kama angekuwa wanawake wetu wa leo, haja ndogo ingemtoka. Asema wallahi lastu adri, sijui. Bao sio kibao, bao la Abu Jahl, kono lake lile. Na kuna wengine wana mikono, Mungu anaumba. Kuna baadhi ya watu ukiwapa mkono tu, lo, yale maguvu yanatakiwa yatumike katika dini, sio kukaba watu. Anasema kampiga kofi. Bibi Aisha anaeleza hadithi sahihi, kampiga kofi mpaka herini zikachanika katika masikio, zimechanika herini, hujui uso uko wapi. Bao la Abu Jahl laanatullahi alayhi, kaanguka chini, hakusema Mtume yuko wapi. Kaja Abu Quhafa. Abu Quhafa ndo babake Abu Bakar, wakati huo haja silimu. Yuko wapi? Kaondoka. Anasema Abu Bakar kachukua mali yake yote akaondoka kwenda kumnusuru nayo Mtume. Anaingia anauliza, kaondoka kaenda wapi sasa? Hatujui. Amechukua kila kitu, kakuachia ni nini? Asma anasema taraka lana min almali shay'an wathiran, katuachia mali nyingi sana ya kututosha kabisa. Ah, iko wapi? Hebu nione. Alikuwa haoni. Sasa nataka nione. Bibi Asma akachukua mawe kayatia kwenye pakacha au gunia, afu kaeka kanga juu yake nguo hivi, akamwambia njoo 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 njoo, gusa hapa. Babu akapeleka yote, ikakuachieni nyie. Ndio. Oh, basi kijana mzuri, well done, well done, well. Kumbe mawe tu yamefunikwa na kanga. Wajukuu zangu hawana wasiwasi. Yote hii anafanya asitie jekejeke katika kifua cha Mtume na cha baba yake. Anakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameondoka wamekwenda zao katika jabal Ghari Thauri, majabali mawili ya hifadhini, Ghari Hira jabal la wahi, Ghari Thauri jabali ambalo Mtume alijificha na Abu Bakr. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapanda pale. Bibi Asma akawa yeye ndo anapeleka chakula. Kumbuka wakati huo alikuwa mjamzito, mimba ya huyu Abdullahi ibn Zubair. Mwanamke mjamzito kupanda na majabali, hebu niambieni situation yake inakuwaje? Jabali ya Maka, tena jabali lenyewe si wale mahujaji wanakwenda wanalijua Jabal Thauri, mwanamke atalipandaje lile jabali? Akachukua jirab na chakula, akapanga panga vyakula, akatafuta kitu cha kufungia chakula, hakuna. Kachana mtandio wake au nguo yake, kachana moja akaifungia chakula, nyingine akaihifadhia, akawa anatumia. Hapa ndipo palipokuja lile jina katika historia. Ukimsoma Bibi Asma, si ukiwasoma baadhi ya wanawake utasikia mnengwaji, sijui mnengwaji, sijui mnenguaji, Wanaitwaje? Mnenguaji maarufu kafa. Unaona, anapewa lile lile jina lake, mnenguaji maarufu kafa, au kapata ajali, au nyumba yake imeungua, dansa maarufu. Unaona ile Bibi Asma kitwa dhatu nitaqaini, dhatu nitaqaini. Wewe ukibonyeza button ya kutaka katika sira ujue dhatu nitaqaini ni nani, inakuja Asma binti Abi Bakr. Nini nitaqaini? Nitaqaini yani vitambara viwili, mwenye vitambara viwili. Mtume alipojua habari hii akamwambia, abdalakillahu fil jannati nitaqaini, Mungu amekubadilishia binitaqika hadha, kwa vitambara vyako hivyo ulivyovichana, nitaqaini fil janna, peponi Mungu kakupa badala yake. Kuna vitambara huko vinakusubiri. Ndio anaitwa dhatu nitaqaini mwanamke huyu, kwa kuchana nguo, kafungia chakula cha kupeleka kule katika jabali, nyingine kaihifadhi. Anaitwa dhatu an-nitaqaini, mwenye marinda mawili, vitambara viwili, akapeleka. Asma binti Abi Bakr ndiye aliyewazalia Waislamu wakafurahi, kijana ambaye lau leo angekuwa hapa kakaa na sisi, Abdullah ibn Zubair angekuwa na umri wa mwaka 1439. Yani umri wake Abdullah ibn Zubair ni sawa sawa na tarehe ya Hijria, yani 1439, si ndio tuko mwaka wa Kiislamu? Basi huo ndio umri wa Abdullah ibn Zubair. Ukitaka kujua umri wake usipate shida, angalia tarehe ya Kiislamu tu iko vipi, ndio birthday yake. Kwa sababu gani? Yeye alipofika Madina, mama Asma na yeye alihama, kaondoka Maka, kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walisema tumewaroga Waislamu, hawatozaa tena watoto wa kiume, na walikuwa wachawi. Na kweli ikawa kila anayezaa mtoto wa kike, anayezaa mtoto wa kike, hakuna watoto wa kiume. Sasa tumewaroga Waislamu, lan yulada lahum ghulamun, hawatozaliwa mtoto wa kiume katu, tumeshawapiga bao. Mayahudi wanasema, wanafurahi sasa. Mara kazaliwa Abdullah ibn Zubair. Alipozaliwa kawa mpelekeni kwa Mtume, kabebwa kapelekwa na Abubakar kwa Mtume, Rasulullah, wulida ghulamun, kazaliwa mtoto wa kiume. Mtume akamunya tende, akamtia ile denda lake tukufu katika meno yake na mdomo wake. Hii ilikuwa Mtume SAW salam ni sunna anawafanyia sana vijana wa Kiislamu. Riqun mubarakun, denda lilobarikiwa la Bwana Mtume Muhammad imeingia, ndo kitu cha mwanzo yani kimeingia katika mdomo wa mwanawe Asma Abdullah ibn Zubair. Asema kana la yunaza, alikuwa hakuna anayemshinda katika mambo matatu: fil ilm, katika elimu, wal amal, katika ibada, washajaa, katika ushujaa. Huyu mtoto sasa babake ni yule nilowaambia. Je, mwenyewe alikuwaje? Je, mwenyewe alikuwaje? Man shabaha abahu fama dhalam, anayefanana na baba yake hajadhulumu kitu. Huyo ni Abdullah ibn Zubair. Alikunywa damu ya Mtume huyu, kaambiwa kaimwage. Mtume kapiga chuku, kapewa, kaambia kaimwage, akaichukua kaenda nayo, akaangalia kushoto na kulia, haona mtu, kaibugia. Salman al-Farisi akamuona, akamwambia Rasulullah, huyu damu kainywa huyu, umemwambia kaitupe, yeye kainywa. So, damu umeifanyaje? Umeniambia niweke pahali ambayo haioni mtu. Sasa hakuna, kila pahali ndio jaani, damu ya Mtume nikaimwage jaani. Sasa nimeinywa. Sasa ole wako na ole wa watu kwako. Sema ole wako kwa watu na ole wa watu kwako. Yani utafitinika, utapata mitihani. Kunywa damu ya Mtume, kitu kilichotoka katika mwili wa Mtume, maanake kimeingia katika mwili wako, utaathirika. Masaibu yanayompata Mtume yatakusibu, na ole wao watu kwako, kwa sababu nguvu zako na utakuwa si mtu wa kawaida. Abdullah bin Zubair, ushujaa, elimu, ibada. Inasemekana alikuwa kisujudu mpaka ndege wanatua, wanafikiri jiwe, kumbe mtu. Mpaka kuna mtoto mmoja anamuuliza babake, baba, kile kiguzo kilichokuwa katika roshani ile ya nguo ile nyumba kiko wapi siku hizi? Kiguzo gani? Yule mtoto alikuwa kila akiamka usiku anaona Nguzo. Kumbe alikuwa mtu anasali mpaka alipokufa Abdullah haoni, akasema ile nguzo siioni tena, si nguzo, wale wafanyi ibada. Radhiyallahu anhum. Abdullah ibn Zubair katika siku Makka ilivyoingia maji, acha hii karne ya 19 hizo, wakati huo pia kulikuwa na suyuli, na by the way yeye ndo katika watu waliofanyia renovation al-Kaaba, Abdullah ibn Zubair. Ilipoingia maji watu wameshindwa kufanya tawafu. Abdullah ibn Zubair alifanya tawafu kwa kuogelea. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair alikuwa maji kwake yeye ni simple mathematics. Na kuuliza wewe mwanapwani uliyezaliwa katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba, unaweza ukaogelea kiasi cha mita ngapi? Au kidondoshwa baharini ni nanga? Mtume anasema alimu auladakum sibahata warimayata, wafundisheni watoto wenu kuachilia mikuki, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Asmaa binti Abi Bakr. Nasikitika sana, wakati wangu pale wananiambia umeniacha, nimebakisha dakika 2 tu, na ndani ya dakika 2 najua kuna vijana wanafuatilia darsa zetu hizi, wanatoka mbali sana, na maghrib inaingia mapema sana. Na kuombeni tuachie hapo kwa leo, lakini kwa sababu kesho pia Mungu akipenda, Allah akipenda, tunayo darsa hapa, tutakuja tutaendelea Bibi Asma binti Abi Bakr pati ya pili, alafu tutaangalia kama tutaweza kuingia kwa Asma binti Yazid ibn Sakan na Asma bintu Umais. Leo tuko na Asma. Hongera kwa mtu ambaye ana mtoto wa kike anaitwa Asma, na kama mtu amepata leo mtoto amuite Asma, inshallah kwa baraka ya haya mambo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.